Kenyans, yesterday President William Samoei Ruto aliplay down kushindwa OLKALAU, but at the same time nimesikia kuanzia kesho OLKALAU watakuwa wanatembea nyumba kwa nyumba, not kesho, kuanzia Monday, nyumba kwa nyumba wakichukua gasi zao na matresi yao. At the same time kama hawatakupata huko, utakuwa unaenda hivi kurefill, unanyang'anywa kwa barabara.
Watu wa OLKALAU, turegesheeni gesi zetu. Watu wa OLKALAU, tunaomba kwa moyo mkunjufu mturegeshee gasi zetu.
Na nyinyi niwaulize, mlidhani gesi zitapika kura?
Narudia tena, watu wa OLKALAU, turegesheeni boti zetu. Manake huwezi kuwa unatongoza dem, umempatia kila kitu, inafika that material day, alafu anasema eti kuna wazungu. Haiwezi bwana. Tumekataa. Tumekataa. How? How? How?
Sawa wanangu.
Bombo clat they call me Njuguna Joseph Mkenya kawaida mtoto ekajo kang'ethe kukagwa toka Jorogi wa Rechana na Shogun nikiwa class 4.
Yes.
You are an official wa UDA.
Kuna shida gani Njuguna?
Nilikuwa nataka muulize El Chapo wa Machapo bwana, murispendi ngapi OLKALAU tuwarudishie pesa yenu, tunataka kuchanga.
Nataka kuchanga.
Tuwarudishie pesa yenu ile murispend wakati wa campaign.
Hiyo si jambo la maana kwa saa hii. Tunampea pongezi mwenye aliyeshinda, Sami alishinda. Kwa hii siasa kuna kushindwa na kuna kushinda.
Oh, kwa hivyo
Mbeere North tuliwanyorosha, sasa ni 1-1, tungoje tupambane pale 2027.
Tulikuwa hatutaki deni, mwanze kusema oh, mlituletea gas na hatukuwa. Sasa that's why tulikuwa tunataka tuchange kama wakazi wa OLKALAU tuwarudishie.
Iko sawa Njuguna Joseph.
Iko sawa, eh? Ni sawa.
Ni hali ya kampeni.
Ni sawa.
Tupatane pale 2027.
Haya. Salimieni wa Machapo.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. Watu wa OLKALAU, hey, nyinyi kitu mmefanyia Kasongo sidhani kama ataisahau. Mkachukua mpaka mattress, mkachukua mpaka gas, mkachukua mpaka boat. Hey, you people. Kasongo akijua tu hii ameshachukua. Like you people, kwani what's wrong with you? Unajua vitu kama hizi watu wengine hawaonangi huku nje. You guys mliletewa kila kitu, yani mlikuwa mnasema tu mnataka hii mnaletewa. Mnataka hii mnaletewa. Jana nilisema like yani hata mtu angeanza life kama anataka. Kwa sababu what do you need to start a life? You need something to cook with, you need something to sleep. Mattress mlipewa, gas mlipewa. So wewe na bado ulikuwa unapewa pesa. So hiyo pesa unaweza ununue nayo vyombo za nyumba, uanze maisha. Lakini bado mkasema ni one time. Hey, nyinyi ni hatari. You guys are dangerous bana. Mimi nimeogopa watu wa OLKALAU. Kama kuna watu nimeogopa ni watu wa OLKALAU. You guys are dangerous. Hey, you guys, yani your skills should be taught in school kwa sababu they are not normal skills. Hey, unajua by the way hata mkisema ati sijui Ruto alikuwa anajua atashindwa. No, there's no way you can invest huwezi invest hivyo ukijua utaenda kuanguka. Huwezi invest in bot, invest na hizi vitu zote ukijua unaenda kuanguka. And this reflects what will happen in 2027. So of course, watu wenye walichukua gas mkuwe tayari kurudisha gas za wenyewe kwa sababu kama mjawapigia kura. Otherwise see some of the reaction, then we'll come back and talk more.
Wakija na pesa tunakula zote, wakileta vitu zote twachukua, lakini kura tunapiga na kura tunalinda, lakini kura tunapiga na kura zetu tunalinda.
Hizo kura za huko OLKALAU zimekufunza nini wewe? Mimi zimenifunza naweza kuheshimu, lakini kuogopa hapo ndo nimeweka line hapo, sipiti kabisa. Lakini kuheshimu hiyo iko. Kitu ingine imenifunza, unaweza pea demu yako pesa ukidhani ati anakupenda, anapelekea boyfriend yake. Ona venye wale watu walikuwa wanapewa pesa wanapelekea Godho nogo isio.
Sasa muna heartbreak mtu hivyo. Watu wa OLKALAU wameniambia ni sawa walishinda, lakini wanataka kujua hiyo 5,000 nani alipiga. Watu wanataka wajitokeze wenye walipiga hiyo 5,000.
Lakini angalia bosi wangu, usitegemee kwamba ati mtu utafanya kitu sijui kunde pojo mbaazi. The thing is, uza sera zako, alafu nenda zako.
Ndio.
Wakikupenda watakupea, wasipokupenda bosi wangu, forget about it.
Ala. Nimesadiki maneno ya gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru.
Semaje?
Kwamba you can only rent a Kikuyu but you cannot buy a Kikuyu. Watu wa Western, munasikia aje? Mulipewa tu soda madiaba na mkate na mkapiga kura. Mnasikia aje?
Ni wa Western ama ni Nyaribari Chache?
Ala ya kila mahali huko, si unajua zilikuwa kadhaa. Kwani kule kwa yule Seth Panyako mwenye alipiga nduru ni wapi kule? Kule ni kwenu? Kule ni Western.
Unasema watu wa OLKALAU they cannot be gassed.
Pe, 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 pe.
Nyinyi watu wa OLKALAU, after kuchukua hizo boats tumepeleka Lake Victoria, tunarudia hizo gas zetu na tunarudia hizo mattresses zetu. Tunakuja kuchukua mpaka hiyo transformer. And by the way, mpaka hizo viatu tulikuwa tumewapea, tunakuja kuchukua. Mpaka hizo blanket za Kalara. Please, ensure mmeziweka kwa any nearest police station. We are coming for them. You cannot eat there, then you come and sleep here. Sawa? You have to eat here and sleep here. Or you eat here and sleep here. Wawinjore? OLKALAU people, we are coming for them. Ensure they are there. Watu wa KPLC, go and take that transformer, bring it back.
Nasikia gazi zinarudishwa.
Ati?
Nasikia gazi zinarudishwa.
Ati zinarudishwa?
Eh, zinarudishwa.
Kazi zinarudishwa?
Eh.
Kazi zinarudishwa?
Gazi zinarudishwa.
Pia namwambia Ruto atuletee by election Nairobi. Atoe hii Jalango. Afukuze Jalango, tajaribu Nairobi. Hata sisi watu wa Nairobi tumejaa ngori. Sasa hivi tumejaa maka kufanya test na Jalango. Ndugu yangu sasa hivi tumejaa ngori. Yaani niwaona
Ndio tuko na tabu na mambo ya kutoa bribe. Tukikuwa hapa Malava hapa, wale wetu wanaletewa nini? Mchele. Na maharagwe ile imechemshwa na stima haivi. Angalia OLKALAU bwana, wanapeleka mitungi ya gasi. Mattress. Hata wanapelekewa meli bwana.
Gas ni njega lakini ni one time.
Pia it's high time pia regions zingine pia mchanuke bana. Msikuwe nyinyi ndio mnapatiwa tu shilingi 5, mnapewa mkate mnatosheka. Hata nyinyi mletewe gas, hata nyinyi mletewe mattress bana, hata nyinyi mletewe boat bana. It's high time watu wachanuke by the way. Hii election inakuja next year. Of course, we have to first thing first, first thing which is very important, we have to think before we vote. That is one. Secondly, which is also important, eh? Lazima tukulie hiyo pia hiyo time ya election, because that is the only time that you can eat these people's money. Tunakula but tunatumia akili kuchagua. Tusitumie tumbo. Pesa naye tukule bana, tukienda kwa hizo marali za bro, usiende kwa rally ya 100, usiende kwa rally ya chwani, enda kwa rally ya 5000, 10,000. That is the only time that you can get money from these people. That is the only time. There is no any other particular time that you will get money from them. So wewe ukipata chance ya kula, wewe kula vile inafaa. Kula, I'm telling you bro. Wewe kula, yani nyorosha hiyo food venye inafaa kabisa kabisa kabisa. Make sure umekula mpaka umeshiba. Kwa sababu the moment this guy ataingia hapo kwa kiti, he will never think about you, he will never focus. Wanafikirianga tu tumbo zao. So that's the only time. And that is actually what happened in OLKALAU. Huku kwingine tumekuwa tukicomplain mambo ya stima nini nini, but hawaleti. But OLKALAU juu kuna election wanapeleka. Otherwise tell me your opinion in the comment section. Don't forget support.